Baada ya kukesha usiku kucha katika afisi za kampuni ya Keroche huko Naivasha, leo Tabitha Karanja na mumewe Joseph ambao ndio wasimamizi wakuu wa kampuni ya kutengeneza pombe ya Keroche wakakamatwa katika hali ya kutatanisha. Walinzi wao waliosemekana kuwazuia maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai waliokita kambi Naivasha tangu jana pia hawakusazwa kwenye kamata kamata hiyo, wakiishia kuwekwa kwenye buti la gari la maafisa wa upelelezi, huku Tabitha na Joseph wakipata nafasi ya kukalia viti vya mbele. Tabitha na Joseph walidinda kujisalimisha tangu jana hadi pale mahakama ya Naivasha chini ya hakimu Kennedy Bidali ilipotoa kibali cha kuwaruhusu maafisa wa DCI kuendeleza msako kuwatia nguvuni wawili hao. Tabitha na Joseph waking'oa nanga safari ya kuelekea kwa idara ya jinai hapa Kiambu, umbali wa kilomita 100. Saa 8 mchana wakawa wamebisha hodi katika makao makuu ya idara ya upelelezi na kuhojiwa kwa zaidi ya muda wa saa 4. Hapo awali, juhudi za mawakili wake Tabitha na Joseph wakiongozwa na James Orengo na Kang'ata kutaka wawili hao kukwepwa kukamatwa zikaambulia patupu kutokana na ukosefu wa majaji katika mahakama ya Milimani hii leo, kwani majaji wako mkutanoni Mombasa, Orengo akisalia katika njia panda. Hayo yanajiri huku mamlaka ya ushuru KRA kijitetea kuwa haiegemei upande wowote katika vita dhidi ya wanaokwepa kulipa ushuru. Unaitwa mkono mrefu wa serikali unaofika kusikofikika. Hata hivyo, ni kisa ambacho tutasubiri kuyajua yatakayojiri mahakamani. Lenox Sengre, runinga ya K24 katika makao makuu ya DCI Kiambu.